Katika vilabu vingi vya soka duniani huwa kuna mchezaji ambaye anaongoza mabao katika klabu husika. Hivyo basi rekodi hizo za mchezaji ambaye anaongoza kufunga mabao katika klabu zinatunzwa mpaka pale atakapotokea mchezaji mwingine aweze kupiku ama kuvunja rekodi ya mchezaji yule wa nyuma. Hivyo hivyo katika vilabu vya Tanzania wapo wachezaji ambao wamekuja kucheza katika ligi ya Tanzania na wameweza kufanya makubwa kweli kweli na wakatengeneza rekodi zao. Hivyo basi rekodi ya David Molinga ni rekodi ambayo Fiston Kalala Mayele ameshindwa kuivunja katika misimu miwili. Kwa nini nasema hivyo? Twende sote mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu rekodi ambayo aliweza kuitengeneza David Molinga. Ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, mtazamaji wa Best TV, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. David Molinga mnamo mwaka wa 2019 aliweza kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans na watu wengi wakawa wanambeza David Molinga. Ndio kile kipindi ambacho kocha wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambaye alifahamika kwa jina la Mwinyi Zahera aliweza kusema kwamba kama Molinga hataweza kufikisha mabao 15 basi akatwe mkono wake. Hakika Molinga aliweza kuwa prove wrong watu wengi kweli kweli, kwa sababu aliweza kufunga mabao zaidi ya 15. Lakini pia turudi kwa upande wa Fiston Kalala Mayele. Mayele aliweza kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Ana misimu miwili hivi sasa, msimu wa mwaka wa 2021 2022 na msimu wa mwaka wa 2022 2023. Ikumbukwe tu ya kwamba msimu wa mwaka wa 2021 2022 aliweza kupachika mabao 16 na msimu huu wa mwaka wa 2022 2023 Fiston Kalala Mayele amepachika mabao 17. Hayo ndiyo mabao ambayo Mayele ameweza kupachika katika klabu ya Yanga ligi kuu nchini Tanzania. Na sasa twende tuangaze mabao ambayo amepachika David Molinga katika ligi kuu nchini Tanzania msimu wa mwaka 2019 2020. David Molinga aliweza kucheza msimu mmoja tu katika ligi kuu nchini Tanzania akiwa na klabu ya Dar es Salaam Young Africans na akaweza kuwadhihirishia kwamba kitu ambacho alikisema kocha wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans wa kipindi hicho Mwinyi Zahera ya kwamba Molinga asipoweza kufikisha mabao 15 akatwe mkono. David Molinga aliweza kupachika mabao 18, hivyo Mayele ameshindwa kuweza kufikisha idadi ya mabao ambayo amepachika David Molinga katika klabu ya Yanga ndani ya msimu mmoja, kwa maana kwamba misimu miwili Mayele ameweza kucheza katika klabu ya Yanga hajaweza kuvunja rekodi ya David Molinga. Je, unahisi anaweza kutokea forward mwingine ambaye akafanya vizuri kuvunja rekodi ya David Molinga? Niandikie hapo katika sehemu ya comment. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.